Forever feel your strength when I need it most. You're gone now, gone but not forgotten. I can't say this to your face, but I know you hear. I'll see you again. You never really left. I feel you walk beside me. I know I'll see you again.
When I'm lost, I'm missing you like crazy. And I tell myself I'm so blessed to have had you in my life. My life. I'll see you again. You never really left. I feel you walk beside me. I know I'll see you again.
When I had the time to tell you, I never thought I'd live to see the day.
When the words I should have said would come to haunt me, in my darkest hour, I tell myself I'll see you again.
I'll see you again.
I'll see you again.
You never really left.
No, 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 no.
I feel you walk beside
Me.
I know I'll see you again. Someday I'll see you again.
Halo, nimesimama hapa kwa niaba ya familia ya Obange, jirani, rafiki, ndugu wa kina Mtanamilwa, siku nyingi Jaluo, miaka yote. Na mimi sikumsikia Jaluo hayupo, Mwaya atakayeacha kuja atakufa hapo hapo alikosimama. Sasa kwa niaba ya familia ya Obange tumeomboleza, tumeuguza toka mgonjwa ameanza kuugua mpaka Mwenyezi Mungu alivyoamua, mpaka alivyoletwa nyumbani, tumemlaza kwa usalama siku ya jana. Msiba bado unaendelea, inaendelea mpaka Bukoba. Sasa kwa niaba ya familia ya Obange niko hapa mbele yenu kuambia kwamba msiba unaendelea Bukoba. Huko Bukoba watakwenda kula mawe. Kwa niaba ya familia ya Obange nimeleta kitu kidogo hapa. Msiba uende ukaendelee Bukoba ilivyokuwa hapa, isitetereke kitu chochote mpaka watabukoba watakapotoka London, warejee London wakadisie. Jamani, Mungu ametuwezesha, tumempumzisha ndugu yetu salama na tumerudi salama, na sisi tumebaki salama. Wote tunashukuru, wote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote yaliyotokea. Na mimi nawashukuru wote walioshiriki, walioacha makazi zao kuja kuomboleza na sisi, na washukuruni sana. Kwa niaba ya familia ya Obange na familia ya Mtanamila, na washukuruni, asanteni sana. Aya, safari njema wanao watakao kwenda Bukoba. Mungu awatangulie, mwende salama na mrudi salama.
Aya, asante.
I'll see you again. Never really left. Oh, no, no. I feel you walk beside me. I know I'll see you again.
I will see you again.
I'll see you again.
I miss you like crazy. You're gone, but not forgotten. I'll never forget you.
Someday I'll see you. Woke up with the sunlight dancing on my bed, stretching out the morning, no plans in my head. Whistling a tune as I walk down the street, taking my time, just enjoying the beat. Slow and steady, no need to run, soaking up life in the golden sun. One step at a time, just letting it be easy and free. That's good enough for me. Swinging on the porch, sipping sweet iced tea, watching the clouds.
Naomba kuwashukuru sana kwa nafasi yenu mliojitolea ya kuungana na sisi mpaka siku ya leo. Mungu naomba aungane naye, Mungu awape nguvu. Kifuatacho, kwa sababu hapa sio shukrani, tutaendelea kuongea zaidi. Nilikuwa naomba tunaye mchungaji wetu wa ukoo Kwa ajili ya chakula ambacho Mungu ametuletea hapa mbele yetu, atuombee tuendelee na hatua nyingine. Karibuni sana.
Asante wapendwa, Bwana asifiwe. Basi tutulie na kuombea chakula. Bwana Mungu wetu, Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa muda huu. Tunashukuru hata riziki yetu ambayo umetupatia, ambayo iko mbele ya macho yetu. Tunaomba uweze kuibariki na tuweze kuitumia na kupata nguvu za kutumikia vema leo na hata milele. Amina.
Paint a story for me. No destination, just follow the breeze. Finding my joy in the rustling trees. Slow and steady, no need to run. Soaking up life in the golden sun. One step at a time, just letting it be. Easy and free, that's good enough for me. Yeah, easy and free, that's good enough for me. Rocking slow on my old porch swing, listening to the bluebird sing. Cup of coffee, dog at my feet. Life feels simple, life feels sweet. Oh, let the wind roll soft and free. Let the world turn without me. I don't need a thing but time, just the sun and the southern sky. Cicadas hum as the evening falls. Fireflies dance on the weathered walls. Grandpa's guitar hums in the air. Feels like love, feels like prayer. Oh, let the wind roll soft and free. Let the world turn without me. I don't need a thing but time, just the sun and the southern sky. Swaying slow on my old porch swing, feeling peace in everything. Rusty truck, gravel road, sunset paints the fields in gold. Taking my time, driving slow, feeling that old hometown glow. Oh, the lights may shine in the city bright, but they don't
Porch with a sweet embrace. Wind chimes hum like a soft embrace. Sunday songs in the church pew rows. That's the love I'll always know. Oh, the lights may shine in the city bright, but they don't feel like home tonight. Give me the stars, give me the pines, give me that hometown glow so fine. Let me stay where the warm winds blow, wrapped inside that hometown glow. Soft wind blowing through the rye, eagles soar in the endless sky.
Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Eliud Cuthbert Pemba. Jasper ni age mate wangu. Tumekuwa pamoja tukiwa tuko hivi. Tumekuwa pamoja Upanga. Wao wanaishi mtaa wa Senegal, sisi tunaishi mtaa wa Kiwanuka. Wazazi wetu walikuwa marafiki, majirani wazuri, na sisi kama watoto tulikuwa marafiki zaidi pia, tukipendana. Ukimgusa mtoto Mutanamilwa au Wapemba, tuko pamoja. Yaani kulikuwa na families nyingi nyingi around Upanga, tukiwa tukiishi kama brothers and sisters. Kwa hiyo namjua Jasper vizuri sana as a brother, not as a friend, but as a brother, kama kaka ambao tumekuwa pamoja kwa upendo wa hali ya juu sana. Nikisema upendo namaanisha upendo wa kweli, kwamba changu chako, chako changu. Tumeishi hivyo mpaka anaondoka naenda Uingereza, na lucky enough akakutana na mdogo wangu kule Jackson Pemba, wakaishi vizuri sana, na nadhani mashahidi mmeona jinsi gani tunamjua Jasper. Sio tunamfahamu Jasper, tunamjua. Kuna kumfahamu na kumjua. Sisi tunamjua Jasper.
Hands in pockets, taking it slow.
Utundu tumeshafanya. Sema unajua Jasper kidogo alikuwa no, kuna mambo fulani ambayo sitaki kuyazungumza, lakini he's got credits fulani ambazo siwezi kuzizungumza hapa. Unaona? Jasper alikuwa mchangamfu afu mpole vile vile, na hakupenda mambo fulani fulani ambayo kama Abu alikuwa anayafanya. Tofauti kabisa. Jasper was a gentleman. Asante.
Walking down a road I used to know. Golden days shine.
Yesu Kristo. Kwa kweli Jasper kama Jasper alikuwa mkubwa kwangu, lakini alinipenda kama mdogo wake, kama rafiki yake. Mpaka mara ya mwisho mimi nakumbuka tunaondoka ndege moja na Jasper tarehe 26 mwezi wa pili 94, kwenda UK. Tumekutana kwanza, Jasper bwana alikuwa msiri. Jana yake tumekutana mjini. Kaweka dola zake hapa, kavaa shati nyeupe. Naambia wewe unaenda wapi wewe, mbona una dola nyingi? Mimi nipo tu. Naambia haya, poa. Tumekutana airport. Kila mtu anasaini ile kadi ile kwamba address yako unakwenda kufikia ni wapi. Wewe mbona hujaniambia? Na wewe mbona hujaniambia? Naambia Jasper, yani hata mimi na wewe tunafichana. 94 tarehe 26 mwezi wa pili. Nakumbuka ndio tarehe ambayo naondoka na British Airways asubuhi saa 1. Kwa hiyo tulipofika UK, mimi kwa kweli nilifikia sehemu nyingine na yeye alifikia sehemu nyingine, lakini kwa sababu mimi na sister kule, nikamwambia sister, naomba fanya communication na Jackie ambaye ni kaka yake mkubwa ili nimpate Jasper. Kweli nikampata Jasper, tukaanza ku hang out, tume hang out, tume hang out. Nikapata kabinti moja hivi. Jasper akaniambia hichi kibinti mbona kidogo sana. Jasper toka siku hiyo bwana akaniambia bwana, wewe unapenda mabinti wadogo bwana, mimi bwana na wewe bwana kidogo tutatengana. Nikamwambia. Wakati huo nilikuwa nishampa ujauzito huyo msichana. Alikuwa mkubwa. She was 15. Mkubwa. Hamna bwana natani. Alikuwa mkubwa. Mkubwa kidogo. She was probably, sikumbuki. Atakuwa alikuwa na miaka 19. Mkubwa. Mkubwa. Baada hapo mimi na Jasper kazi za kule tuna yeye Jasper anabeba maboksi huko, mimi nabeba maboksi huko. Basi na ule ubize ubize na nini, tukawa kama tumetengana hivi. Na nadhani na mwenzangu alihama mji, kwa hiyo nilisikitika sana, lakini Jasper, mimi nilikuwa naishi London, Jasper nadhani alitoka. Nilikuwa naishi North London. Nilikuwa naishi White Lane. Adventure tulikuwa tunaenda nani? Unajua kila mwezi wa 8 tarehe, sikumbuki tarehe, kuna kitu kimoja kinaitwa Carnival in UK. Tulikuwa tunaenda wote. Nadhani kuna picha moja nimeituma kwenye KMF. Niko na Jasper. Ni mimi. Abdalla, tusitake kunani kwambie maneno hapa kuna wazee. Abdalla. Yani mimi mpaka leo kwa kweli naumia. Nilikuwa na expect kwamba Jasper nitamuona tena, kwa sababu either way nilikuwa nimepanga safari pia ya kwenda UK, nikajua nitamkuta, nikajua pia na yeye anaweza akapanga safari ya kuja kututembelea Tanzania atanikuta. Lakini Mwenyezi, wewe unapanga hivi, Mwenyezi Mungu anapanga ya kwake. Kwa hiyo mimi naomba nimwachie Mwenyezi Mungu, Jasper apumzike kwa amani. Wanasema, kuna usemi unasema, yeye mbele sisi nyuma. Hapa Kristo. Sina mengi lakini roho inaniuma.
Inaniuma, najisikia kulia, lakini najikaza kwa sababu ni mtu mzima. Nimempoteza Jasper. Nililia sana jana kanisani, lakini sikutaka kuonyesha. Nienda kwenye gari nikalia, nikasema anyway, Mwenyezi Mungu ndo anapanga yote. Nashukuru sana.
Kwega,
Wewe ndugu, kumbe
nilikuwa nakaa mafleti ya Fire. Sisi na watu wa Upanga tulikuwa tunashirikiana sana. Wako watu wa Upanga ambao walikuwa wanavuka ile barabara ya Morogoro Road wanakuja Fire kutufuata sisi ambao tuko Fire. Wako wengi, naweza kuanza kuwataja. Kuna mtu mmoja ananitizama hapa, sitaki kummention.
Wewe mseme tu, kwani kuna
Mary Msafiri, Eliud Pemba, Mary Msafiri asimame.
Mary? Mary ndo nani?
Eliud Pemba, Eliud Pemba, Abu Atanasi, wako wengi, sitaki kupoteza muda. Jasper alisoma Mnazi Mmoja, ndio nilipoanza kumfahamu Jasper. Jasper alikuwa rafiki yangu sana. Jasper alikuwa rafiki na John Nyembela,
Yuko wapi?
naye ni marehemu. Mungu ampokee na wote awapokee.
Amin.
Kuna tukio moja nalikumbuka, sisi vijana wa Upanga kulikuwa kuna kitu inaitwa Jumiseta Muhimbili pale. Pale kulikuwa Muhimbili, Don Bosco, na kulikuwa na matukio mengi sana. Siku moja Jasper na John Nyembela ilitokea vurugu moja hivi. Vijana wamefanya pale baada ya michezo ile ya Jumiseta wamefanya vurugu. John Nyembela na Jasper wakataka kupambana kuzipiga.
Kuzipiga.
Enzi hizo najua. Mimi nikafika pale namkuta Jasper, John kachamaa, Jasper kachamaa. Nilichofanya kitu cha kwanza ni kwa sababu nilimkuta John Nyembela ndo kachamaa zaidi. Nikamwambia Jasper, sikiliza. Hii haifai ndugu yangu. Jasper akanisikiliza. Akamtuliza mwenzie. Baada ya hapo kweli vurugu iliisha, tukavuka tukaingia kwa kina Atanasi kule, tukapandisha juu, ikawa vurugu imeishia pale. Hilo tukio ndo huwa namkumbuka sana Jasper.
Atanasi ndio nani?
Atanasi yupo hapa.
Mimi ndio namwakilisha.
Kwa hiyo mzee, hawa wakina familia kina Jasper tumetoka mbali sana, tunafahamiana vizuri. Tumempoteza mtu mmoja muhimu sana katika familia, sio katika familia, katika marafiki. Kwa kweli watu wengi tumesikitika. Tunaomba, tulikuwa tunamuomba mimi na Atanasi, Bwana Eliud, bwana Upanga family imefika mahali sio tu kwenye misiba, tufike mahali sisi ni ndugu, tufike mahali tutafakari tunasaidiana vipi, tunakumbukana vipi, tushikamane kama tulikuwa tunashikamana mwanzo. Hili nalisisitiza na naomba wana familia ya Upanga. Asanteni sana. Mimi sio mwanasiasa, sipendi kuongea sana.
Asante sana.
Asante.
Wewe umesema jina lako nani?
John Makwege.
John Makwega. Jamani, huyu John amezungumza point, lakini watu wa Upanga wote wamemute. Amesema
Kwa sababu ya Jasper na tumekutana hapa, basi angalau muendeleze huu udugu. Wote mkakaa kimya.
Tumemsikiliza.
Udugu upo wa Kihindi au?
We have our Upanga social family.
Ah, basi nzuri. Basi ngoja tumsikize huyu mheshimiwa atajieleza yeye ni nani na anavyomfahamu Jasper.
Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, mimi na Jasper tumesoma shule moja. Jina langu naitwa Kadeo Gracias Mutafurwa, natokea Chang'ombe. Mutafurwa na Mutanamirwa ni kitu kimoja toka zama zile mpaka leo. Sio leo, sio jana, sio kesho. Familia ya Mutafurwa na familia ya Mutanamirwa ni moja toka wazee wetu, sisi tumewakuta. Bahati nzuri wazee wetu wametangulia, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumebaki sisi, na sisi tunajitahidi kuongeza zile mbio walizokuwa kwenda nazo wazee wetu, tuweze kuona tutazifikisha wapi na wanetu wajue na sisi tulikuwa wapi kati ya Mutafurwa na Mutanamirwa. Familia ya Mutafurwa imetokea Chang'ombe, familia ya Mutanamirwa imetokea Upanga, lakini ilikuwa ni moja kwa namna moja au nyingine. Kila lililokuwepo tulikuwa pamoja, kama mnavyotuona leo Mutafurwa tupo wengi hapa, kama Mutanamirwa ambavyo unaweza kuja kwetu, sio hapa tu, mpaka kijijini tunakuwa pamoja. Jasper nimesoma naye Aga Khan, sio Aga Khan Primary, Aga Khan Sekondari, zamani ikiitwa hivyo, sasa hivi mnaita Mzizima. Miaka ile ya neema tulisoma wote shule moja, madarasa tofauti. Yeye alikuwa nyuma, mimi nilikuwa mbele ya darasa lake. Tulimaliza wote, tulipendana kama ndugu na tulijuana hasa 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 hasa, sio hasa kidogo. Basi kwa ufupi napenda niwafahamishe hivyo, na mkae mkituona msifikiri Mtafurwa tumekuja kwa bahati mbaya. Tupo hapa, tupo kwetu, sio hapa tu, mpaka Ishozi, mpaka Bugabo, mpaka Buyango, mpaka Katoke. Mbarikiwe sana, mpaka UK. Beatrice na wengine waliopo huko wote wako pamoja, mpaka ameweza kuja hapa. Amewaacha wengine kule na wengine wamekuja huko.
Jamani, mmesikia huyo, wako pamoja. Kuna nani mwingine anayemfahamu Jasper Pase? Raju, Raju, njoo, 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 njoo. Huyu Raju Muhindi au?
Habari za saizi jamani. Asanteni sana. Habari za saizi. Asanteni sana. Mimi naitwa Raju Poche. Poche. Mimi nilikuwa naishi na kina Jasper au familia ya kina Jasper kwenye jengo la tatu, kutoka la kwao la kwanza, katikati la pili, la kwetu la tatu. Kwa hiyo tumefahamiana toka wadogo sana. Sisi wao walitangulia kuhamia Upanga, sisi tulikuja pale mwaka 70. Kwa hiyo tokea hapo, na Upanga zamani ilikuwa hakuna mipaka mipaka, mageti nini. Kwa hiyo tulikuwa tunatembea tunacheza kila sehemu. Jasper tumekuwa wote, alikuwa anasoma kwingine na mimi nasoma Muhimbili, yeye alikuwa anasoma Mnazi Mmoja. Tumekuwa marafiki sana, hatujawahi kugombana. Alikuwa mtu mzuri. Hakuna maneno ya fitna fitna, uchokozi uchokozi wala nini. Tumeishi vizuri sana mpaka mwaka 92 mimi nilikuwa nimepata bahati ya kazi, nikafanya kazi ya ubaharia, nikaondoka. Ndio tulipoachana.
Kumbe semen hapa tuna semen. Afadhali.
Ndio tulipoachana. Lakini tulifanya michezo mingi sana pamoja na Jasper toka udogoni mpaka ukubwani kabisa. Kwa hiyo Jasper alikuwa ni mtu mzuri, hakuwa na ugomvi ugomvi na watu. Alikuwa anaongea vizuri tu na rafiki yake kila mtu. Yeah.
Mbona usema hivyo kwa nawapiga makonzi wa Hindi?
Hiyo mimi sikuona. Wale ni rafiki zetu na ndugu zetu, tumekuwa wote. Sasa mtampiga makonzi ili iweje? Asanteni sana.
Jamani, sijasikia hata the gender, the other gender. Ah, afadhali. No.
Wakubwa shikamoni, wadogo marahaba. Habari zenu? Kaka Jasper, Uncle Jasper, nimemjua tu Auntie Jessica. Nimekuwa Kinondoni Upanga, lakini Upanga ilikuwa yangu pia. Haya. Wakati niko darasa saba, natoka darasa saba naenda kuzurura.
Wapi hapo?
Darasa saba nisoma Uhuru Primary. Nimekulia Kinondoni, Kinondoni Mkwajuni. Nakwenda nani kuzurura tena na watoto wa Chang'ombe, nafuata watoto wa Chang'ombe, nakutana na Jasper anatoka chuo chake cha ufundi na mabega yake. Akanirudisha. Unaenda wapi? Naenda tuition. Tuition wapi? Chang'ombe. Rudi. Basi. Visichana za Chang'ombe tena, wengine hata siwakumbuki majina. Unaweza nani huyo kaka yako? Nikaambia ndio kaka yangu. Wewe unarudi? Nikamwambia shamba nirudi, narudi. Basi toka siku hiyo, kaka yake ananua vyuma, mtakoma mnamuonea. Basi nikawa sionewi, hata watoto wa Uhuru mchanganyiko wakija Uhuru Girls huku, wana kakake anainua vyuma huyo. Basi toka siku hiyo Jasper akawa protective brother. London siku moja natoka nyewe clubbing, niko club niko wakati tuko London.
Wapi?
Alifanya tu hivi. Nikageuza njia. Nikarudi kwenda kutafuta mabasi ya kuelekea Kinondoni. Niko London yenyewe club tuko na wasichana. Unafanya nini hapa? Nikamwambia club. Auntie anajua uko hapa? Nimeaga. Aya, unaondoka na nini? Nakuitia taxi rudi nyumbani. Toka sikio. Kwa hiyo nikiwa nani? Jasper, yani Jasper hata sijui niseme nini.
Has always been protective of you.
Mwanzo mpaka mwisho. Protective brother.
Sawa sawa.
Protective brother. Yaani nashukuru kwa kumjua Jasper. Hata sijui niseme nini. Mimi naitwa Rehema, rafiki wa Gloria. Kwa jina lingine rafiki wa Gloria.
Kwa hiyo Gloria ndio alikuunganisha.
Hapana. Nimemjua Jasper kabla sijamjua Gloria.
Oho.
Kwa sababu tulipokuja Upanga nikakuta Jasper pale ndani. Gloria urafiki umeanza nafikiri tulikuwa wakati tuko wadogo ilikuwa sio sana sana, ilikuwa na Mage.
Mage ndio nani?
Mage.
Mama, okay. Kuanzia kwa Mama Obama.
Kuanzia kwa Mama Ubange, Auntie Jessica.
Mimi nilimjulia kwa mama yake,
Na sura za Upanga wengine zote nazikumbuka, lakini wengine nimezeeka. Niliposikia Abu nikasema Abu Maimbo. Na nimemuuliza Gloria, nikasema Abu Maimbo. Hiyo tena.
Bado naomba kuongezea hapo. Okay, ni rafiki yangu, besti yangu sana. Labda leo ndo natoa siri yangu kwa anayenidai nikimkimbia. Ukipata namba yake tu basi utanikamata. Kwa hiyo itakuwa ni yeye aamue aniuze ama anifiche zaidi. Anyway, wakati Jasper anaumwa, of course alikuwa anaripoti. Sasa ikafika wakati wakasema, naomba nitumie lugha ya Kirudi, hii ngoma haiwezekani tena. Kwa hiyo akaniambia kwamba, nikamwambia, akaniambia sawa, nakuja hospitali. Mimi nikasema hauna haja ya kuja hospitali, usisumbuke kwa sababu watazima mashine, tumeshakubaliana. Kwa hiyo ukija utakuta ngoma ishatoka. Akasema hapana, nitakuja. Hakaja. Kumbe tulikuwa hatujui mambo ya kiafya, tulikuwa tunadhani kwamba ukizima tu kama umeme wa TANESCO. Haikuwa hivyo. Wakati tumekwisha kubaliana, iliwachukua kama masaa matatu manne nafikiri kufanya taratibu zao, wajihakikishie kabla hawajazima. Kwa hiyo alipofika ilikuwa bado. Alafu kwa hiyo tukawa tunasubiri wote. Alafu baada ya hapo Beatrice, uko na simu? Baada ya hapo mtu mwingine anaitwa Beatrice Mtafurwa naye akasema anakuja.
Hatumjui.
Kwa hiyo na Beatrice naye nikamwambia Beatrice, ndugu yako ni huyo hapo. Akasema anakuja. Bado mimi nawaza huyu anakuja kufanya nini, mbona mbali? Sinajiona mimi ndio mwenyewe bouncer. Basi naye akaja.
Kwa hiyo cha ajabu, tumekaa muda wote tunasubiria Israeli, tumekaa muda wote. Beatrice ameingia ndani ya dakika 5. Ghafla nikamwona Jasper amefungua macho. Nikamwambia tu, Jasper umefungua macho umeona Beatrice, lakini nilijua kwamba sasa hii. Kwa hiyo Beatrice akabahatika dakika 5 za mwisho. Kwa hiyo kichwani kwangu ni kwamba tulikuwa tuseme wanawake watatu. Kwa hiyo ikanikumbusha ile hadithi ya kwenye Biblia ya kina Maria Magdalena na nani nani, wanawake watatu. Kwa hiyo kichwani kwangu ikanikaa hiyo. Kwa hiyo tukafanikiwa, tukatulia, tukafanya yote yaliyostahili. Lakini kwa upande mwingine nilikuwa naomba niwashukuru hawa kwa sababu nilikuwa naona kitu cha kawaida tu kwamba wanakuja kufanya nini, lakini niliona ile support yao nilikuwa nahitaji sana muda ule. Ile strength nilikuwa nahitaji sana muda ule. Ni hayo nilitaka kusema, na ilipotokea hivyo msiba bado tumeshirikiana sana kwenye harakati zote. Imetuchukua mwezi, lakini tunashukuru Mungu, mwezi mpaka jana kuzika, lakini tumeshirikiana kwa njia moja au nyingine, na wenyewe wakasema hawawezi kuacha kuja kumzika Jasper. Kwa hiyo tumekuja nao hapa.
Asante sana. Jamani,
Hayupo huyo, kaja baadaye.
naomba ililozungumza sasa hivi, hebu tulipigeni makofi. Asanteni sana, asante sana jamani. Bado niko na Jasper. Nani mwingine mwenye gumzo la Jasper?
Mi nataka niongee kidogo.
Haya.
Tumsifu Yesu Kristo. Kama Gloria alivyoniintroduce, mi naitwa Beatrice Mtafurwa Frederick Mulinde. Jasper ni kaka yangu. Mi na Jasper tulikuwa very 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 close. Jasper alikuwa anapenda akija nyumbani kwangu. Yaani unajua tulikuwa tunapenda sana. Unajua Jasper ana matani sana, alikuwa anapenda kweli kunitania. Yaani
Sio Jasper tu, hao wote huko wao.
I know, lakini Jasper yani alikuwa ananichekesha.
Especially Simon huko.
Kwa hiyo Jasper alikuwa yani akija nyumbani kwangu, yani kuna vitu nampikia mwenyewe. Lakini sasa siku moja akaniambia, hivi wewe kila siku nikija hapa unanipikia miwali, mi sijui mi takataka nyingine matoke, kwa sababu naona yeye si Mhaya. Of course mimi mtu akija kwangu, yani kitu cha kwanza akiwa Mhaya napenda kumpikia matoke, unaona. Alafu akaniambia matoke mimi sitaki hiyo, mimi nataka ugali. Nikamwambia Jasper, mimi ugali sijawahi kupika. Mimi mpaka nimekuwa mpaka nimeenda Uingereza sijawahi kupika ugali nyumbani kwetu. Una kweli sijui kupika ugali. Sasa mimi nitapikaje ugali? Twende nikuonyeshe upike ugali. Nikamwambia no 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 no, mimi siwezi kupika ugali. After all mimi ugali siupendi. Unaona? Akaniambia kwani wewe huli ugali? Nikamwambia nakula lakini nyumbani ukipikwa mimi nilikuwa siupendi. Unaona? Kwa hiyo sitaki kujifunza kupika ugali. Akaniambia utajua kupika ugali bwana, njoo nipikie mimi kwanza kuanzia leo usinipikie chicken, usinipikie nyama, usinipikie kitu chochote. Mimi nataka vegetables. Yaani hii sio kama ni sasa hivi, kama 2002. Unaona? Akaniambia nikija kwako itabidi uanze kunipikia ugali, mimi nataka dagaa. Nikamwambia dagaa nitakuwa nazitoa wapi? Akaniambia dagaa nitakuonyesha maduka wa Waswahili tu huko utajua ya wa Nigeria, wa India actually. Utajua kununua dagaa. Nikamwambia haya, utanionyesha, nitakuwa nakupikia, au mtu akitoka Tanzania nitakuwa naweka hizi dagaa special kwako. Kweli siku hiyo kaja nyumbani kwangu, mimi nimepata hizo vitu za Tanzania, nikamwambia Jasper njoo na dagaa. Haya, njoo tupike ugali. Jasper akaanza koroga maji. Najua of course wanakoroga maji lakini sijawahi kusonga, unaona. Tukaanza kupika ugali, yani from there 2002 ndio nimejifunza kupika ugali kwa sababu ya Jasper, unaona. Kwa hiyo Jasper hilo nalo ameniachia funzo.
Haya.
Asanteni.
Asante sana. Hata mimi kumbe nikienda kwa huyu bibie nitakula, atanipikia ugali na dagaa. Kuna mwingine jamani? Hivi nyanyie nyote hapa hakuna anayemjua Jasper kweli? Yuko wapi? Kuna mwingine jamani anayemjua Jasper ile kia mazoezi yamefanya kazi yake.
Mbona unanisema?
Kwa wakubwa, shikamoni. Ningependa kushukuru sana sana kwanza kwa wote kuwa hapa na sisi, lakini binafsi nilikuwa nimesimama hapo juu nasikiliza kwa makini sana, kwa sababu kama Uncle alivyosema, yani by the time Uncle Jasper anaondoka, I think sijui nilikuwa miaka 2. Kwa hiyo I don't really remember him from a physical engagement aspect. Lakini sijui nishukuru Mungu kwa kutengeneza teknolojia, kwa sababu to be honest, sio kwamba nilikuwa simjui Uncle Jasper. Especially jinsi nilivyokuwa nakuwa nikapata simu, ni nadhani ni kweli nikisikia kwamba watu wengi wanasema alikuwa na upendo, alikuwa mcheshi, alikuwa nini, ni kweli, yani naamini hivyo kwa sababu na mimi in one way or another niliweza kumuexperience hivyo, japo ilikuwa digitally. Uncle Jasper, yani ni ngumu kuiweka kwa maneno sana, lakini kwa mtu ambaye yani mtu ambaye ameweza kuinteract naye, alikuwa cheshi kama wanavyosema. Kwangu mimi message zake nyingi sana zilikuwa na emojis nyingi sana. Nikawa najiuliza, jamani, huyu uncle mbona ana chat kama sisi vijana? Yani kila saa ukimpigia simu ukianza sijui na protocol za shikamoo sijui nini, yani yeye anaenda straight up kwanza video calls kwa sana, anataka uone fitness aspect zake kwamba hey, Pendo, kuna hichi kitu, kwani unafanya mazoezi haya? Na kutumia sijui namwambia uncle nataka nianze boxing, anasema ah, don't worry, I have the right thing.
Oh, pole.
Kidogo nashangaa nimetumiwa gloves. Kuna watu nikawa naonyesha gloves zangu, jamani, hizi ndo zenyewe. Watu wanasema we mtoto umetoa wapi hizi? Ndo zenyewe hizi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo niliweza kuexperience ambavyo nadhani isingekuwa yeye nisingekuwa hata na interest navyo.
Unaruhusiwa kulia, unaruhusiwa kulia.
Asante. Yeah, nadhani nisingekuwa na interest navyo. Kwa hiyo yani nashukuru sana, of course nashukuru pia kwa Uncle Simon naye, I think through him nimeweza pia kupata hiyo love ya Uncle Jasper, kwa sababu most of the time alikuwa akisafiri anakuja navyo na anasema kabisa hivi vya Uncle Jasper, na yeye akiwa anaenda namwambia uncle, yani kabla ya kwenda naomba kuna mzigo wa Uncle Jasper. Na he was very particular. Yani haya mambo yenu ya kizunguzungu sitaki. Niletee vitu vya Kiafrika, niletee vitu vya Kitanzania. Niambie Pendo, kama unaweza kutengeneza sijui coconut oil from scratch, nitengenezee hayo hayo. Some of his last messages zilikuwa about us chatting kuhusu mzigo wake, sijui cashew nut spread, sijui korosho anataka. Mama hapa alimwekea stafeli. Nikamwambia mama, hilo stafeli halitafika kwenye ndege na safari hivi halitafika. Lakini little did I know, yani ile stafeli ili make such an impression kwake mpaka akanitumia message akaniambia, dada P, hii sawa, so perfect kabisa. Yani huku mpaka uipate inabidi uhangaike sana. Na kulikuwa na cashew nut spread, akasema hii kitu hii next time uniletee. Nikamwambia uncle, don't worry, next time tutanani. Lakini ndio hivyo, kama wengine waliotangulia wanasema, Mungu alikuwa na mipango yake. All in all, nashukuru kwa maisha yake, nashukuru I was able to also experience him, his love, na I hope kwamba the lessons ambazo ameweza kutuonyesha wote tunaweza tukaziendeleza, kuendelea kupendana wote.
Asante sana.
Mugisha Mtanamilwa ni mdogo wake, vile vile ni kaka yake Jasper. Hataki kuweza kujua. Mimi nilikuwa naomba nielezee kitu kimoja. Hasa nataka nizungumzie safari ya kuondoka kwake.
Na ndugu yangu Abu pale, nakumbuka kuna siku moja uliniambia we bwana, vipi brother Jasper, si nakumbuka tulikutana site fulani. Bwana brother Jasper vipi? Si unajua mimi nilikuyeyusha siku ile au nilivyokujibu, lakini najua hukunielewa. Kwa kifupi, hii naomba labda mnaweza mkatusamee the Mutanamirwas kama mnavyoiona. Naweza nikasema sijui inaweza ikawa, na nadhani tumelisi hata kwa wazazi wetu. Kuna taarifa fulani ambazo sijui niseme ni mwenyewe akwambie au mwenyewe aseme nini, ndio zinakuwa. Abu nadhani kwa kama yapata miezi miwili au miezi mitatu imepita tokea tumeonana. Aliniambia najua kitu kimoja kuhusiana na hali ya brother. Lakini mimi nilijua laye pia huyu atakuwa hii hali ameijua kutokana na, kwa sababu kule pia kuna watu na wanaishi. Lakini nilishindwa kumwambia labda ni nini. Lakini kwa leo nilikuwa nataka kumwambia hata mimi mwenyewe hicho alichokuwa anajua yeye sikijui. Mimi ni mdogo wake, si ndio kama unajua. Lakini mimi sikujua. Na sikujua kwa sababu gani? Aina, ndio maana nasema sometimes watu wataitafsiria hiyo tafsiri vipi wanavyojua, lakini kama naiona hiyo iko kwenye blood. Wazee wetu waliotangulia, dada yangu waliotangulia, wote wanakuwa na kitu kama hicho. Kuna kitu ambacho kwanza ina ambayo mtu anajaribu kukimbizana nacho au kukabiliana nacho kabla hajaamua amshirikishe mtu gani, na huyo mtu anamtizama, labda huyo mtu ni mtu wa namna gani, anaweza akakipokeaje? Sasa sio ambaye inakuwa hivyo. Ndio maana saa nyingine anaweza akaja mtu, bana vipi kuhusu fulani? Ah, wewe uliposikia ndio huko kwa kumalizia, mimi nakutizama tu. Unaona? Mimi hasa kujua kuwa kaka yangu yuko katika condition hiyo, labda ni kitu kama miezi mitatu iliyopita. Na hiyo baada yeye sasa kutoa kama ruksa, hebu sasa hivi wote waite tukaeni hapa, tizameni hali ninayopitia na mshiriki katika nani zangu nazopitia. Sasa ndio maana nasema saa ingine inakuwaga ni ngumu sana mtu kuja kuelewa ni kwa nini. Ni wengi mimi nafahamu kwa kesi ya Jasper na alivyokuwa mtu wa mazoezi, alafu ghafla hivi unasikia kuwa amekufa. Mtu anasema muda wake. Mimi hapa yenyewe jana nimesoma sijui kwenye wosi yake naona ndio tokea 23. Naambiwa hicho kitu. Inameandikwa mule aliugua, lakini ukweli wenyewe ndio hivyo. Kwa hiyo naomba pia kitu kingine tujaribu kuielewa. Na mdogo wangu anaitwa Gloria aliniambia bwana, lakini naye aliniambia kimafumbo, sio lakini kwa sababu na sehemu nyingine tumekulia sana Muhimbili, tumekulia wapi, hata ukiniambia zaidi mimi najua hiyo imeanzia kwenye A. Unaona? Lakini hata yeye mwenyewe hakupenda. Najua baada ya siku tatu kulikuwa ugomvi naye, kwa nini umemwambia Lui 1 2 3? Lakini sio kusema anaficha au alikuwa anaficha kuwa nisijue au sifanye nini. Unajua ndio kuna ile naona kuwa mimi Abu ni mtu wangu. Nikimwambia labda kitu fulani na najua yeye labda ni hivi au labda ana weakness fulani au ana nini na nini ya nini, kwa nini nimweke katika stage namna hiyo? Kwa hiyo imetokea hivyo. Amejitahidi kwa muda wake, amejitahidi kwa muda wake katika kupambana na hali aliyokuwa nayo, na kweli tukiongea naye siku nyingine hata mimi najua sio kwa nini, lakini nakuwa sijaipata katika njia iliyokuwa sahihi, na kwa sababu na yeye hayuko, hajakuwa tayari kuniambia hasa nini anacho face. Ah, bwana vipi? Ah, bwana mimi poa, naendelea na moja. Ah, bwana hamna wasiwasi sasa hivi hivi, ngoja nikupigie simu, niko hospitali. Anacheka, anaimba, anafanya nini? Same apply to my sister Janet, kwa watu mnaomjua. Mpaka siku za mwisho mnaenda naye huko huko kwenye viwanja mnafanya naye watu no. Sasa saa ingine inakuwaga ngumu sana mtu kama yule, alafu mimi nijifanye kama mtabiri, huyu anaondoka kesho, huyu sijui nini, ambayo saa ingine sometimes hayasaidii, sijui umenielewa, haisaidii. Kwa hiyo kwa kesi ya Jasper kwanza nilikuwa naomba kwa mfano, ndio maana nikakumention ya Abu, ni kipindi kifupi ambacho tuliongea kuhusu yeye, lakini mimi nikaana kupotezea kiaina fulani, lakini kwa napotezea kwa sababu hiyo.
Kwa sababu na mimi mwenyewe sina taarifa ya kuweza kukupa wewe kuambia hivi au hivi na hivi, kama mhusika mwenyewe hajanipa directly. Sasa mimi ni nani kukaa? Kwa hiyo naomba jamani, pia kwa kitu tunachozungumza mjaribu vile vile faragha za mtu pale atakapokuwa tayari. Na kwa kesi ya Jasper ni wengi, ukimuuliza bwana vipi, mbona sikuwa na taarifa, mbona vipi, mimi nakutizama naona, kwa sababu hata mimi ni kama wewe. Kwa hiyo zaidi ya hapo, naomba pia nishukuru kwa yaliyotokea na situation muelewe kama ndio ilikuwa kama hivyo, kwa wale ambao bado wanakuwa na maswali au na vitu vyao vya pembeni. Naomba kwa hilo tu nilikuwa nataka kuelezea kwa jinsi alivyo.
Asante sana. Asante sana Louis, asante sana Mugisha. Jamani, kuna mtu ana la kuzungumza la ziada? Sasa mimi ngoja nisimame na mimi nisogee kama pale walipokuwa wanasogea wengine. Mimi naitwa Anthony Mutafurwa, wengine wananiita Mzee Tony, na kweli mimi ni mzee. Labda anaweza kunizidi uzee hapa ni Jaluo pale. Mimi katika ufahamu wangu nikiwa bado mtoto mdogo, baba yangu Mzee Frederick Mtafurwa alikuwa anatupeleka Msimbazi, ghorofa nafikiri ni la Mwananchi. Alitupeleka ghorofani, tukenda tukamfahamu mzee ambaye tulikuwa tunamuita baba, Mzee Josefu Mtanamilwa, pamoja na mama, sisi tulikuwa tunamuita Miles Mtanamilwa. Tukafahamiana na ndugu zetu. Mimi kwangu wote ni wadogo zangu, kuanzia Jeki, akaja Jessica, akaja Karo. Hapa kuna Jessica, kuna Karo, na baada ya hapo akaja Matungwa au Janet, ambaye Mwenyezi Mungu ashamkubali, ashampokea mbele yake. Na akaja pia Kamishna Carolina, sijui yuko wapi maskini, kashaondoka. Baadaye ndo akaja hao Jasper, kaja Simon, nani sio Simon mdogo sana, akaja Louis, akaja Simoni, akaja na Gloria. Hao ni wadogo sana, lakini wakati huo 66 mimi nimemwona Jasper akiwa mtoto mdogo baby, tunasherekea, tunakunywa soda pale kwenye balcony. Balcony hiyo inaangaliana na polisi Msimbazi. Tunakwenda pale tunaona starehe sisi tukaa kwenye balcony. Tumetoka wapi? Chang'ombe, Uhindini. Sisi tulikuwa watoto wa Kihindi, Waswahili. Hao wanaosema sijui upanga upanga Wahindi, sisi na sisi tulikuwa Uhindini, Chang'ombe. Sisi kuna familia kama tano hivi ambazo wazee walikaa pamoja wakawa marafiki ndugu, na kwa bahati mbaya katika familia tano zote hizo mimi ndio kaka mkubwa. Kwa hiyo walioniona jana nikizungumza kanisani wakasema, da, yule mshamba akatokea wapi? Nina historia. Mimi ndio kaka yao mkubwa wote. Familia ziko tano. Wakubwa zetu, kaka zetu, dada zetu washafariki au washatangulia mbele ya haki.
Nimebaki bahati mbaya, naita bahati mbaya, mimi ndio kaka mkubwa. Kwa hiyo jambo nililolifanya jana pale kanisani na makaburini ni ilikuwa stahiki yangu kama kaka mkubwa. Na nimesimama hapa katika familia ya Mtanamilwa, mimi ndio kaka mkubwa. Lakini hayo tuyaache ya ukaka mkubwa. Mimi bado ni Antoni Mtafurwa, rafiki, kaka yao, ndugu wa kina Mtanamilwa. Sasa 1999 nimekwenda zangu nikapata bahati tu, Mungu alinijalia nikaingia London. Cheki basi mambo yalivyokuwa magumu. Nilikuwa na paundi 20 tu naingia Heathrow. Paundi 20. Najua wengi hapa mkisafiri mna 1000, 2000. Mimi nilikuwa na paundi 20. Nikampigia simu mdogo wangu anaitwa Christopher Felix, akawa hapatikani. Kumbe ukipiga kule kama apokei kule, wewe unafikiria ile hela itarudi, inaliwa. Nikabakiwa na paundi 10. Hapo sasa naanza sasa kupaniki, manake sina hela. Nikipiga simu nyingine kama apokei, ina maana mimi imeliwa ile. Basi Mungu bariki. Nikafikiri Christopher au Felix apatikani, nikampigia Jackie. Wengine sijui mnamfahamu Jonas, lakini tunamuita Jackie wote, ambaye ni kaka mkubwa au firstborn wa mzee Mtanamilwa na Myles.
Bosco. Aka Bosco.
Haya, nyinyi mnamfahamu watu wa Upanga, mnajua. Akapokea simu yangu, nikamwambia bwana, mimi niko Heathrow, Christopher apokee simu yangu, mimi sijui nifanyeje. Akasema brother, chukua kata tiketi ya treni njoo West Ham. Jackie, Jasper na Simon walikuwa wanakaa jirani kabisa na ile West Ham, naifahamu timu ile ya West Ham Walikuwa jirani kabisa na West Ham United. Ndio nikapanda, nikakata tiketi, nikaelekea West Ham. Ukiwa mjanja kidogo, zile underground train zile hazivungi, hazikudanganyi. Na ukiwa umesoma kidogo unafuata instructions tu pale unazoziona pale. Nikafika, wakaniambia ukishafika West Ham wewe pinda kulia nje ya station, tembea na sanduku langu navuta. Ukifika pale pinda kulia, nikapinda kulia. Nyumba namba gani? Nikaangalia. Basi nikafika pale wakanifungulia, nikawa na wadogo zangu, Jackie mdogo wangu, Jasper mdogo wangu, Simoni mdogo wangu. Wakasema sasa tutakupikie nini, wewe umetoka Tanganyika. Alafu wakaniambia wewe, wakalikaanga yale mayai, wakaniambia kula, ukishashiba oga, lala. Na kweli nililala, kwa sababu katika ukisafiri mabara na mabara kuna kitu kinaitwa jet lag. Nililala sana. Na wakati huo wakamtafuta Christopher mdogo wangu, na Mungu bariki. Muda huo mke wangu alikuwa ametoka Uholanzi amekuja Uingereza. Wakawapigia simu wakanifuata pale West Ham. Sasa hayo yaache. Sasa siku nyingine nilipopata chance ya kwenda Uingereza, Jasper akapiga simu kwa Christopher, brother akashafika, aje huku. Wapi? Atanikuta mjini. Mjini, jiji lile la London lile jiji. Jasper nikenda pale, Nikamkuta sehemu aliyokuwa amenisubiri, alinizungusha London high end. High end mnaelewa jamani? Maduka yale exclusive. Jasper alikuwa anajipenda. Jasper alikuwa anajipenda. Jasper alikuwa anavaa nguo wewe unazovaa uwezi ukavaa. Jasper alikuwa anazivaa. Si suruali, si jaketi au sana sana alikuwa anapenda pullover. Pullover zile kusudi aoneshe msuli wake. Na chini huku kaweka raba au trainer shoes ambazo niliziona kwa Jack Pemba. Leo sijui kwa nini hayupo maskini hapo. Alikuwa amevaa viatu vile, nilikuwa naviangalia namkumbuka Jasper, machozi yananitoka. Jasper alikuwa anajipenda. Jasper alinizungusha, alinitembeza kwa mguu maduka yote ya high end. High end manake kule ambapo Waswahili hawaendi. Jasper alinitembeza mpaka nikasikia miguu inaingia tumboni. Jasper alinipeleka kwenye maklabu, exclusive club, exclusive clubs ambazo Waswahili hawaendi. Jasper alikuwa akipiga hodi au akifika tu milango inafunguliwa, anaambiwa, unaona wazungu, "Jasper, you're here." Wakawa wanauliza huyu ni nani unayokuja naye, Mswahili hapo ametoka Tanzania. Akaniambia, "This is my brother from Tanzania." Na mimi nikaingia kwenye exclusive club ambazo nazionaga kwenye sinema na kusoma kwenye vitabu. Kwa hiyo Jasper hakuwa mtu wa kawaida. Nimeingia klabu ambazo nazionaga seriously kwenye sinema na kusoma kwenye vitabu au kwenye magazine zile za wakubwa wakubwa. Jasper nimemheshimu sana, nilimheshimu na naendelea kumheshimu. Jasper alinipeleka naingia kwenye club, alafu ananiambia hii club nishaichoka, twende nyingine. Tumeingia High Hands Clubs mpaka ananiambia sasa brother, unaweza ukarudi. Wakati huo mdogo wangu Christopher au Felix anakaa Woolwich Dockyard.
Shining bright, warm embrace of the morning light. No worries, no heavy chains, just the sound of a passing train. Old oak tree by the river bend still stands tall like a faithful friend. Memories hum like a distant tune, dancing slow neath the